Ukiangalia jitihada ambazo amezifanya Mheshimiwa Rais mara kadhaa pamoja na mawaziri wake, waziri mkuu, makamu wa rais na viongozi wengine wakuu katika kuhakikisha kwamba tunaendelea, yote hiyo ni katika spirit ya udhamira ya kuwa na sekta binafsi ambayo ni imara. Tunatambua sekta binafsi lazima ilelewe, na kama serikali kupitia viongozi wetu wakuu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais amekuwa akihakikisha kwamba sekta binafsi inaendelea kulelewa bila kubagua ni sekta binafsi ya wawekezaji kutoka nje ya nchi au kutoka ndani ya nchi. Na tumekuwa tukishuhudia mpaka mara ya mwisho kikao cha Mheshimiwa Rais mwenyewe tarehe 7 mwezi Juni, pamoja na majukumu mengi mengi ambayo anayo, lakini bado ameweza kutenga muda kwa ajili ya kukutana na sekta binafsi kama wawakilishi. Na ndio maana vingine sisi tunaendeleza mawaziri wake kuona ni kwa namna gani tunaendelea ku reach out kwa wawekezaji ili kuweza kusikiliza, na yote ni jitihada za kuhakikisha kwamba kama kuna changamoto yote basi tuweze kuitatua. Na kwa kweli mimi ninafurahi sana kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya ofisi ya waziri mkuu na mawaziri wenzangu kuona kwamba ndani ya siku 5 au 6 tangu Mheshimiwa Rais alipofanya kikao kile kikubwa pale Ikulu, tumeweza kushuhudia maboresho makubwa sana ya kikodi. Tumeweza kushuhudia maboresho makubwa sana katika vivutio mbalimbali maalum katika uwekezaji. Na mimi ambaye nimepewa jukumu kwa kweli kwa kumsaidia Mheshimiwa Waziri Mkuu chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kwenye masuala ya uwekezaji, tunajionea fahari sana. Ukiangalia kikubwa ambacho serikali imekuwa ikifanya katika awamu mbalimbali ni kuhakikisha tunaendelea kuvutia mazingira ya uwekezaji na biashara. Na ukiangalia katika maeneo mbalimbali, pambano kubwa limekuwa ni kuhakikisha kwamba mifumo yetu inatabirika. Na napenda kusema kwamba mifumo yetu na sera zetu kama nchi zinatabirika sana. Lakini ukiangalia mifumo yetu mbalimbali ya kiuendeshaji pia imekuwa ni mifumo ambayo ni imara. Lakini kubwa katika uwekezaji, ili uweze kuvutia uwekezaji zaidi, unahakikisha kwamba unakuwa na miundombinu. Na ndio maana hata Mheshimiwa Rais unaona mkazo mkubwa pia, pamoja na kwamba kuhakikisha kwamba tunakuwa na sera ambazo zinahimilika, zinatabirika ya mifumo yetu mbalimbali ya kiuchumi ambazo ipo tayari, ameweka pia mkazo katika kuhakikisha kwamba miundombinu wezeshi inakuwepo kwa ajili ya uwekezaji.
Serikali ya Marekani. Tuko pamoja hapa kujenga Tanzania yenye ustawi. Aidha, leo mazungumzo ya leo yanaendana na uzinduzi wa kesho nchini Msumbiji, uzinduzi kuhusu mkakati ya Rais wa Marekani unaofahamika kama Prosper Africa, Stawisha Afrika. Ni mkakati ya serikali nzima ya Marekani kuongeza marudufu ya uwekezaji biashara barani Afrika, kuongeza tabaka la kati la Afrika, kuboresha maisha wa watu wa kawaida kwenye ukanda huu. Kwa hivyo asanteni sana, nimefurahi kuona mawaziri matatu kwenye mazungumzo ya leo. Inaonyesha kwamba serikali ya Tanzania inabaki pamoja nasi. Kwa hivyo tuko pamoja kujenga Tanzania yenye ustawi.
Mabadiliko yote tunayoyafanya katika serikali ili kuvutia wawekezaji, ili kuweka hali bora ya maendeleo yetu, ni maamuzi yetu wenyewe. Ni sisi wenyewe tumefanya tathmini ya hali halisi ya nchi yetu na kuona nini kifanyike ili kuboresha mazingira ya uwekezaji, sio kwa Wamarekani tu, bali kwa watu wote wanaotaka kuja kuwekeza Tanzania, wawe ni wageni au raia wa Tanzania. Miaka ya nyuma, jitihada kubwa zilikuwa zinawekwa kuboresha mazingira ya uwekezaji kutoka nje, lakini sasa tunasema tunaboresha mazingira ya uwekezaji sio kwa wawekezaji kutoka nje tu, lakini hata kwa wawekezaji kutoka humu nchini. Kwa hiyo mfululizo wa mikutano hii ieleweke kabisa, lengo lake sio tu kushughulikia Kero au kushughulikia matatizo yanayowakuta wawekezaji kutoka nje, lakini hata wawekezaji wenyewe wa Kitanzania. Ndio maana mara baada ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuapishwa kuwa rais wa awamu ya tano, kundi la kwanza alilokutana nalo Ikulu, hata kabla hajaunda baraza la mawaziri, ilikuwa ni sekta binafsi.